Kama ilivyo ada, kunapokuwa na jambo katika masuala mbalimbali ambayo tunayasimamia kama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, tunawaomba mje ili tuweze kutoa ufafanuzi ama kutoa maelezo. Lakini leo kimsingi tumekuja tunataka tuzungumzie swala la umeme, lakini kwa ufasaha zaidi tutazungumzia masuala ya bei za umeme. Mtakumbuka kwamba kuanzia mwezi Aprili mwaka 2016 EWURA ilifanya maamuzi ya bei mpya za umeme ambazo ndizo bei zinazotumika hadi sasa. Katika maamuzi hayo ya bei ilikuwa ni kufuatia ombi la TANESCO ambao walikuwa wanaomba kuwe na punguzo la bei kwa wastani wa asilimia 1.1 kwa mwaka 2017 na asilimia 7.9 kwa mwaka 2017. Na tulitoa taarifa baada ya kukamilisha uchambuzi kwamba tumefikia uamuzi na ama tumejiridhisha kwamba kwa mwaka 2016 kweli kuna haja ya punguzo kwa sababu gharama za TANESCO zinashuka kwa sababu ya vyanzo mbalimbali ambavyo anavitumia kuzalisha umeme na sababu zingine. Kwa hiyo uchambuzi ule ulionyesha kwamba pamoja na kwamba waliomba punguzo la asilimia 1.1, lakini tukaona mwananchi anayo haki ya kupata hilo punguzo kwa sababu si mara nyingi huko nyuma tulivyoona hatukuwa tumezoea kuona bei ya umeme inapanda na kushuka. Tulikuwa tunaona mara nyingi ni kupanda zaidi, tofauti na kwenye mafuta ambako sasa nadhani Watanzania tumeshazoea kwamba tunaendana na bei za soko la dunia, kwa hiyo mabadiliko yanakuja kila mwezi. Kwa hiyo badiliko tulilolitangaza mwezi ambalo lilianza kufanya kazi tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2016 ilikuwa ni kwamba bei zishuke kuanzia kwa wastani wa asilimia 1.1 hadi asilimia 2.4. Kwa hiyo waliomba 1.1 ipungue, lakini tukaona punguzo linastahili kuwa 1.5 hadi asilimia 2.4. Na hili punguzo Watanzania wameendelea kulitumia na limeendelea kutumika hadi sasa. Kwa hiyo tumefaidi kama Watanzania na hali halisi ya gharama za uzalishaji wa umeme kwa mwaka 2016 kwa sababu kulikuwa na unafuu. Ukija kwa mteja mmoja mmoja ameathirika vipi? Nafikiri hilo ndio jambo nalo muhimu mlifahamu. Tuna makundi mbalimbali ya wateja. Sasa kundi la kwanza linahusisha wateja kwenye kundi tunaloliita D1. D1, D namba 1. Hili kundi ni la wateja wale ambao wana kipato, wananchi wenye kipato cha chini. Na walio wengi, ingawa hata mijini wapo, wako zaidi vijijini. Wananchi wa vijijini wengi wako kwenye kundi hili. Matumizi yao ni madogo, hayazidi uniti 75 kwa mwezi. Kwa hiyo kundi hili TANESCO alikuwa ameomba bei iongezeke kutoka shilingi 100 iliyopo sasa hadi shilingi 105, ambalo ni ongezeko la asilimia 5. Bodi ya wakurugenzi imelitizama hili na imetizama kwamba aina hii ya Watanzania wanahitaji kuendelea kuwezeshwa ili waweze kutumia umeme, waweze kufaidi huduma hii ya nishati ambayo maeneo mengi ya vijijini ndio kwanza wanaipata. Mijini tumeendelea kuipata kwa muda mrefu, lakini hawa wanaotumia kiwango cha chini wako pia na mijini. Kwa hiyo kwa wateja ambao watatumia unit chini ya 75 ambao tunawaita ni wateja wenye kipato cha chini, wako mijini na vijijini. Ongezeko lililoombwa lilikuwa asilimia 5. Bodi ya wakurugenzi imekataa ongezeko hili. Kwa hiyo wateja wa aina hii hawataathirika na hili ongezeko la asilimia 8.5. Sasa kundi hili la kwanza, wao ongezeko hili halitawagusa. Kundi la pili ni hili la wateja wa majumbani. Niliwaambia kwamba kundi hili linahusisha wateja wa majumbani, taa, biashara ndogo ndogo za majumbani, alafu pia na taa za barabarani. Hili kundi linaitwa T1A. T1A. TANESCO aliomba Bei iongezeke kutoka shilingi mia ya umeme kutoka shilingi 292 hadi shilingi 338. Hili ni ongezeko la asilimia 18 nukta, samahani, 15.8. Hiyo ni kwa mujibu wa ombi la TANESCO. Maamuzi yaliyotolewa ni kwamba kundi hili la T1A halitaongezeka kwa asilimia 15.8, badala yake nyongeza itakuwa ni asilimia 7. Kwa hiyo kundi hili bei ya umeme itaongezeka kwa asilimia 7.